Katika kaunti ya Busia ambapo wanafunzi zaidi ya 400 kutoka maeneo bunge ya Budalangi na Funyula ambao wazazi wao wengi ni wavuvi wamenufaika pakubwa na karo kutoka kwa mradi wa ufugaji wa samaki. Serikali ya kaunti ya Busia ilibaini kuwa wavuvi wanapitia changamoto si haba kutokana na uhaba wa samaki na ikaanzisha mradi wa ufugaji wa samaki, na kutokana na faida yake ndio wanafunzi hao wamelipiwa karo. Anakamilisha taarifa hii mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala.
Hii ni baada ya kuzinduliwa kwa mradi huo mwaka uliopita kwa nia ya serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa idara ya kilimo kitengo cha ufugaji wa samaki kutumia sehemu ya faida ambayo wanapata kutokana na mfumo wa kisasa ufugaji wa samaki katika ziwa Victoria wa fish cages kwa lengo la kukabili changamoto ya ukosefu wa karo. Katika ufadhili huo, kila mwanafunzi ambaye amenufaika amepewa jumla ya shilingi 7,000, jinsi anavyotuelezea mwenyekiti wa muungano wa wavuvi katika maeneo bunge ya Budalangi na Funyula, Sylvester Kayua.
Tulipata ufadhili kutoka katika serikali yetu ya kaunti Busia, na leo hii ni mara yetu ya pili kupeana pesa kwa watoto wa wavuvi, na kwa 7,000 7,000 hiyo ni takriban shilingi milioni 3 ambayo tunapeana siku ya leo. Najua ya kwamba baada ya miaka 4 tutakuwa na watoto zaidi ya 1,000 ambao watakuwa wamenufaika.
Kulingana na baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamenufaika na mradi huo, hali ya ukosefu wa samaki katika ziwa Victoria imewalemaza kimapato na kuwakosesha uwezo wa kulipia watoto wao karo.
Kukosa samaki kwa maji, tunatoka bure. Hao wametusaidia sana. School fees. Watu wa Uganda pia wanatusumbua kwa maji. Naweza enda Uganda alafu washike vitu yako yote, injini, boat na wampeleka huko. Sasa sisi tunapitia mahali pabaya sana, kwa sababu hiyo ndio shamba letu.
Zile changamoto yenye tunapata saa zingine, mimi ni mwanabiashara, naweza nikaenda tunaenda kununua omena, nakosa omena, na huku mtoto amefukuzwa, labda anataka pesa na sina, na nimekosa omena, na niko na watoto wengine pia wanataka kukula. Sasa hiyo changamoto naipata saa zingine inatupatia hard work sana.
Kwa sasa wazazi hao wameipongeza serikali ya kaunti ya Busia huku wakiitaka kuendeleza mradi huo angalau kwa miaka kadhaa ijayo kwa manufaa ya kuwezesha watoto wao kupata elimu.
Mimi ni mvuvi wa Lake Victoria, mkaaji wa Bumbe, na nashukuru serikali ya Busia County kupitia kwa BMU Network kunisaidia kuhusu karo. Nina watoto 6 wenye ambao wanahitaji karo, lakini nimefanikiwa wakanichukulia mtoto mmoja.
Nataka kushukuru ya kwamba serikali yetu ya Busia ambao wamenichukulia mtoto anasoma St. Cecilia Nangina Girls, anaitwa Joilea Upendo. Nimefurahi asubuhi hii kwa maana wananilipia 7,000.
Isaac Opio, Adelaide Ataga na Crispinas Amukoye ni baadhi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule mbalimbali za upili ambao wamenufaika na ufadhili huo.
Kwa familia yetu sisi hatuna pesa, ni maskini sana, ndio nimefurahia.
Natoka shule ya Bujwanga. Nimefurahia kwa ajili angalau tumeletewa pesa kulipiwa shuleni. Hatutakuja tena kufukuzwa.
Ametusaidia kwa sababu karo huwa tunafukuzwa sana sana, unakaa nyumbani, unaenda wenzako walishakava syllabus, sasa hizi vitu kaa hizo haziko. Nashukuru, naipea tu serikali yetu kongole kwa kuweza kutusaidia.
Idadi kubwa ya familia katika eneo bunge la Budalangi na Funyula kaunti ya Busia zinakabiliwa na uchochole, na sasa kupitia kwa mpango huu watoto zaidi ya 400 wamepata ufadhili kutokana na mpango huu wa ufugaji wa samaki. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji, taarifa yake Robert Malala inatupa muda wa kupata pumziko fupi, lakini usiende mbali, unaendelea.